Unataka nini nikupe, oh darling, nikupe. I'm gonna give it to you, anything that you need, baby. Ona sasa ona, ona sasa ona. It's your girl Lulu Diva, Diva Divana, all the sexy lady. Na sasa hivi unamsikiliza Bishop.
Aya, sasa kingine nataka utuambie ni vyakula gani ambavyo wewe binafsi unapenda kutumia.
Vyakula? Mimi vyakula ambavyo napenda kutumia, ambavyo nakula mara nyingi, napenda nyama ya sungura. Nyama ya sungura is my favorite. Ni tamu sana kuliko nyama ya kuku, lakini pia napenda kuku. Napenda pia pilau sana, ubwabwa na maharage. Hivyo ndio vyakula vyangu ambavyo napenda. Ugali na mlenda. Hivyo ndio vyakula ambavyo napenda sana kutumia mara nyingi.
Na kupika?
Yeah. Kupika, mimi naweza kupika kitu chochote kile, lakini napenda kupika wali, napenda kupika maandazi, napenda kupika chapati, yani chochote tu mimi napendaga kupika. Mimi napendaga kujipikishaga, napenda lakini mara nyingi kitu ambacho ni favorite, kitu ambacho nikipika na enjoy nikiwa nachoma nyama, labda nikichoma kuku, ndo kitu ambacho napenda. Kwa kwanza akinipotezea muda na kuwa nimesimama nazunguka huku na kule. Yeah.
Ni mfanyabiashara pia, mjasiriamali.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wanawake kuhusu masuala ya ujasiriamali?
Ujasiriamali unaendana na uhifadhiji wa pesa, kuwa na budget, lakini pia ni kuheshimu hela ya biashara. Ukiwa ni mjasiriamali alafu ukiwa hauna plan katika hela yako unaoingiza, mali bila daftari wanasema umepotea bila habari. Kwa hiyo ukiwa ni biashara, hakikisha unachokiingiza na unachokitumia kisizidi ambacho unakiingiza, au unatumia hadi hela yote ya mtaji, utajikuta umeangukia pua. Kwa hiyo ili uwepo, lazima uwe na saving account au uwe na mkakati mzuri wa kusave hela yako unaoingia kwenye biashara yako, ili iwe rahisi kuiona hela ambayo inaingia kwenye biashara.
Sawa, unafanya movie pia na pia unafanya muziki. Natamani kujua unagawanya vipi huu muda wako.
Na ugawanya kwa sababu ni mara nyingi most of the times kushuti movie ni mchana, mara nyingi asubuhi, alafu kurekodi muziki ni usiku. Lakini pia siku zangu si kila siku na rekodi na sio kila siku pia na shoot. Kwa inakuwa ni rahisi sana kuweza kugawanya muda wangu.
Ukizungumzia kwenye project ya Nikupe ambayo tuko nayo sasa hivi, mimi natamani kujua kwenye uandishi ni nani ambaye ameshiriki.
Ameshiriki actually simfahamu vizuri, lakini ameshiriki ni dogo mmoja ambaye ni ana talent sana, akishirikiana na Kwika.
Sawa, tukija kwenye jina, of course kuna watu tu wanafahamu kwamba unaitwa Lulu Diva. But then natamani kujua nani ambaye alikupatia hilo jina.
Lulu Diva mimi nilipata kutokea shule na mimi nililipenda tu kutokana na maana ya diva. Nikajiona mimi ni Lulu alafu ni diva at the same time. Diva the female version of a hustler. I'm a hustler. I'm depending woman. I'm Miss Independent. Kwa hiyo diva inabeba vyote hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikapenda kujiita diva. Niliamua mwenyewe, nilipenda mwenyewe bila kuitwa na mtu yoyote. Lakini nilianzia shule nilivyojiita na watu wakalipokea skuli. Kwa kuanzia hapo kutokea shule mpaka nimekuja kwenye maisha yangu kawaida, nikawa naendelea kujiita diva.
Sawa, kabla hujatoka nyumbani vitu gani ambavyo unavizingatia?
Nazingatia kusali kabla sijatoka nje ya nyumbani. Yes.
Kusali peke yake.
Kusali na kuacha mazingira ya nyumbani yako sawa na nazingatia pia hata usafiri ambao naenda kutumia kama uko salama, sije nikapata tatizo.
Kwenye gari yako yani ni vitu gani ambavyo mtu akija hawezi kuvikosa kwenye gari yako?
Nguo zilizo zagaa zagaa ovyo haziwezi kukosekana. Mimi gari langu ni kama kabati, kuna maviatu, kuna manini. Yaani saa zingine naweza nikaweka hata mabakuli nikimaliza kula nikitupa. Kwani sio shida zangu. Gari langu nalitumia kama ni nyumba yangu ndogo ambayo natembea nayo.
Kwenye video ya Nikupe yuko Romy Jons.
Yes.
Of course ilikuwaje mpaka ukaamua kumtumia Romy Jons kwenye video?
Tuna chemistry nzuri sana mimi na Romy Jons. She's good friend of mine na ana muonekano mzuri, kwa nikaona na tunaendana. Kwa hiyo sikuona shida kumweka.
Hakukuwa na changamoto yoyote labda kwenye ufanyaji wa video hiyo?
Hakukua, ni mtu mzuri sana na wote ambao nimefanya nao kazi ni watu ambao nilikuwa nawajua. Director, ukianzia director Jose ni mtu ambaye namjua na nishafanya naye kazi nyingi, kwa haikuwa na ugumu. Ukimwongelea Romy Jons nafanya naye kazi nyingi sana, kuanzia kwenye mziki mpaka kwenye tamthilia niko naye, kwenye tamthilia moja ambayo naigiza naye, kwa tayari nishazoeana naye, haikuwa na ugumu wowote. Yeah.
Kwa mfano mtu akitaka kuwa rafiki yako, ni vitu gani ambavyo unaangalia kwamba ili mke yako?
Sio rahisi kuwa rafiki na mimi.
Kwa nini?
Ni mtu ambaye ni na misingi mingi sana na sipendi pia marafiki, napenda ushikaji tu.
Mwanzoni lakini ulikuwa na marafiki kipindi unakuwa, lakini katikati hapo kwa umewapunguza.
Yes. Yes. Yes, kweli.
Vitu gani ambavyo vilifanya mpaka ukaamua kuwakata wale wasio washikaji zako?
Nilijijua kwamba once nikikutana na wewe tunakuwa wote tuko na wote, mimi nikikutana na mtu yoyote wote nawapenda na naonyesha mapenzi na wote nawaheshimu katika level iliyokuwa juu zaidi. Ila pale tunapoishi na nikikuona wewe haustahili ile, basi nakupotea na kutoa na kuweka katika level ambayo wewe unastahili kuwa tu ni mshikaji.
Wa kusalimiana, kuongea hivyo. Kwa hiyo marafiki wamekuwa ni moja ya watu ambao wamechangia sana kunirudisha nyuma kwenye maisha yangu, kunipa changamoto nyingi sana. Wamekuwa ni wasaliti. Marafiki zangu wengi sana wamekuwa wakitamani maisha yangu kuliko wao kutamani kutafuta na kuwa kama mimi. Kwa hiyo najikuta wao hawapendi ila wanafeki ili wakuchekee tu usoni. Sasa mimi sipendi unafiki.
Umewahi kuwa kwenye video ya Mzee Yusuf?
Ndio.
Hiyo ilikuwaje?
Nilikuwa natafuta maisha.
Yaani ulianza mwenyewe kumfuata Mzee Yusuf au
Alinitafuta. Alinitafuta meneja yake akaniambia anataka niwepo kwenye video. Tulienda kushoot video Arusha. Yeah.
Tuzungumzie kwenye upande wa urembo. Kwa mfano mimi nataka tuzungumzie kwenye upande wa nywele. Unatumia kiasi gani kupendezesha nywele zako?
Ni hela nyingi kwa sababu mimi nabadilisha mawigi mara nyingi sana, na mawigi ambazo natumia huwa ni original. Kuna muda saa zingine situmii hela nyingi, kama vile nikisuka rasta ni hela tu ya kawaida laki, laki na nusu, 80. Lakini nikija nikinunua mawigi mimi sinunui chini ya laki 7, laki 8, milioni. Yeah, milioni. Yeah, milioni. Yeah, milioni. Yeah, milioni.